Wiki ijayo, weekend ijayo,
I'm here the next weekend.
no, weekend ijayo nitakuwa North Carolina tarehe 28 na 29.
The next weekend, I will be in North Carolina on the 29th and 28th to 29th.
Yeah. After that, I mean baada ya hapo nitakuwa hapa tena Dayton.
After that, I will be here again in Dayton.
Next week nitakuwa hapa.
The next after the Carolina trip, we will be here.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo ambayo itakuwa tarehe 4 na tarehe 5.
It's going to be on the 4th and on the 5th.
Waleteni wagonjwa.
Bring your sick.
Mpone bure.
You will be healed for free.
Umemisi hapa, twende North Carolina. Umemisi North Carolina, njoo hapa tarehe 4 na tarehe 5, bado niko hapa.
Amen.
Amina.
Amen.
Watu wanapona bure, tutawaombea hapa.
People are getting healed for free.
Mnao nafasi ya kuniona bure.
You have a free spot to see me.
Amina.
Amen.
Ndio. Jina lako na
What's your name?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Njoo, njoo, njoo mbele, msiende nyuma. Umepona, sogea tu hapo.
Acha
Come forward, come forward.
Naendelea kukuombea. Naendelea kukuombea. Sogea hapa, nisogelee mimi hapa.
Come forward. Come forward.
Nisogee hapa kidogo tena.
Come forward.
Ndio. Jina lako nani? Endelea hapa, panda madhabahuni pale, walete hapa.
What's your name?
Ndio.
What's your name?
naitwa Yango.
My name is Nyango.
Naendelea kukuombea, njoo mbele.
Ninashukuru Mungu sana kuwa Dayton leo.
I thank God so much being here in Dayton.
Neno la Mungu limetugusa sana siku ya leo.
The word of God has touched us a lot
Hallelujah.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
today. Be blessed, man of God.
Na kwa wakati tuliposikia neno,
At the time we are listening to the word of God,
tulianza kupona kupitia neno.
we are being healed through the word.
Amen.
Amen.
Maombi ilikuwa kukamilisha.
Sasa.
Amen.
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 The prayers was to confirm.
Ninasikia mabadiliko na nina imani ya kwamba nitapona.
I feel a difference in my body and I believe God will continue to heal me.
Amen.
Amen.
Cha muhimu ni kumwamini Mungu.
Unatokea wapi?
Where are you from?
Natoka kwenye state ya Tennessee.
Coming from
Tennessee. All
Amen.
Tennessee.
the way from Tennessee.
Yes, I'm from Tennessee.
All the way from Tennessee.
Unatazama vipindi vya Robert TV kwa YouTube?
Do you watch Robert TV on YouTube?
Sijawahi kwa sababu jina ndo lilikuwa linanisumbua, lakini nilijaribu kuangalia hapo kwenye YouTube nikaona marobert wengi ni wazungu, lakini sikuwahi kuona sura yako.
I tried, there were so many names on YouTube.
Unaandika Robert TV Tanzania utanipata pale.
Write Robert TV
Robert TV.
Tanzania.
Tanzania, you will see him.
Asante, ubarikiwe sana mtumishi.
Ukiandika Robert peke yake utapata marobert wazungu tu.
Yes.
When you write just Robert, you will feel lots of Robert. But write Robert
Asante sana.
Robert TV TZ.
TV.
Amen.
Robert TV Tanzania.
Amina.
Amen.
Amen.
Umepokea kitu kutoka kwa Bwana leo.
Have you received something from God?
Amen.
Bwana akubariki sana.
Amen.
May God bless you so much.
Amen.
Usikose hapa kesho tena.
Tutakuwa pamoja.
Don't miss here to tomorrow.
Bwana Yesu, unaitwa nani?
Naitwa Yango.
Bwana akubariki.
God bless you.
Mungu aondoe yale ya magumu mazito,
May the Lord remove all your burdens.
akutue mizigo hiyo.
May the Lord lift up your burdens.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Akupe haja ya moyo wako.
May the God give you the desire of your heart.
Pokea.
Receive in
Amen.
You are free.
Jesus' name. Amen.
You are free. Ndio, jina lako nani?
What's your name?
Mimi jina langu naitwa kwa jina la Rudo
Kutoka wapi?
kutoka Tennessee.
Tennessee na wewe.
She's coming from Tennessee.
Mimi najua baba shaongea na wewe
Okay.
She knows the bishop.
na mwenye naona mwenye nakuwaka naongea naye sana ni mtumishi Rose,
Yeah.
njo ukampatisha namba
Yeah, ndio.
zake. Yeye akanipatisha namba za bibi ya pasta ule,
Okay.
She usually speaks to Miss Rose, and Miss
tukaanza wasiliana.
Okay.
Rose transferred her to the pastor, Fabrice.
Unaangalia YouTube Robert TV?
Ndio naangalia
Do you watch Robert TV?
Unaangaliaga.
She does.
Ndio, baada ya maombezi umekuja na shida gani dada kutoka Tennessee?
After prayers, what happened?
mimi nilisumbuliwa muda mrefu sana na nguvu za giza.
I've been suffering for a long time with the powers of darkness.
Sasa ni story ndefu,
It's a long story,
ila nashukuru Mungu.
Unabanwa
but I thank God.
Nabanwa.
au una uchawi unakusumbua?
Nabanwa manake silali hata.
She does not sleep,
Pia familia mzima.
even the whole family.
Are you flying at night? Unapaa usiku labda?
Mimi
Unalota unapa.
Do you dream flying in the night?
Ni hivyo vyote naota kabisa na kukula manyama.
She dreams eating meat, but it's always in Africa.
Maana mie nakuaka tu ni Afrika huko tu.
Are you blood sucker? Unakunywa, unakuta umekunywa damu?
Do you dream drinking blood?
Yeah. Huu ni uchawi.
Mimi
Nitakuombea leo.
She has the spirit of witchcraft.
Na hizi roho za uchawi
And this spirit of witchcraft, they will leave you today.
zitakuachia. Kutoka Tennessee mpaka hapa sio mbali.
From Tennessee to here,
I mean ni mbali. Una saa ngapi?
masaa 7.
she flies 7 hours.
Masaa 7. Masaa 7 kuendesha America ni speed kweli kweli. Hapo unapangiwa speed za kuendesha. Ni mbali sana.
From Tennessee, it's far.
Maake hivyo mie najikuta na kunwa.
Damu.
She sees herself drinking blood.
Sasa vyenye napatishiwa sibijui, ila najikuta kama ni nyama nazikula na hivyo hivyo kama ni maji.
Kupaa juu.
She sees in her dream drinking meat, drinking stuff, but she doesn't know what she's drinking.
Sasa mimi nakunwa tu, sijui kama nakunwa nini, ila nakunwa.
Sawa sawa.
Nakunwa kabisa.
She sees herself drinking.
Hizo roho unazitaka uzitaki? Hizo roho unazitaka uzitaki?
Sizitaki kwa juu mie katika maisha yangu siabijuaka, ila sivitaki tu kama ni hivi.
She does not want those stuff because in her life she doesn't know what it is.
Ila wewe ni mtumishi wa Mungu umekwisha ona, ila mimi sivitaki na sivijui.
But a man of God
Nitaviondoa kwako.
Asante.
Nitakuombea na hizo roho zitoke.
has seen it. She needs prayers.
Amen.
The man of God, we pray for her, those spirits will leave you.
Amina. Msije mkasema mama ni mchawi.
Don't say she's a witch.
Mkarudi huko Tennessee mkasema ameenda kule amekamatwa. Hapana.
Don't say she's a witch, no.
Hivyo vitu havifanyiki hapa. Wala hatutengenezi kitu cha namna hiyo kabisa. Ana roho zinazomchukua ndizo tunazopambana nazo.
They are the spirit. The pastor fights with the spirit.
Don't quote me wrong. Usini.
Don't get the pastor wrong.
Amina.
Don't accuse the pastor.
Lazima uelewe vizuri, sio kaenda ukaleta vitu ambavyo havipo.
Don't accuse the pastor that said otherwise.
Amina. Huyu ana roho zinazomtumikisha ambazo lazima zile roho zivunjwe ili awe huru katika jina la Yesu.
She just has spirits that are using her. And those spirits must be broken. And she will be free in Jesus' name.
Amina.
Amen.
Waleteni Bishop, bado niko hapa hapa Dayton.
While I'm still here in Dayton,
Wale mlioko state mbalimbali, niko hapa kesho.
those who are in the different states, I'm here tomorrow.
Wiki ijayo, weekend ijayo,
I'm here the next weekend.
no, weekend ijayo nitakuwa North Carolina tarehe 28 na 29.
The next weekend, I will be in North Carolina on the 29th and 28 to 29.
Yeah. After that, I mean baada ya hapo nitakuwa hapa tena Dayton.
After that, I will be here again in Dayton.
Next week nitakuwa hapa.
The next, after the Carolina trip, we will be here.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo ambayo itakuwa tarehe 4 na tarehe 5.
It's going to be on the 4th and on the 5th.
Waleteni wagonjwa.
Bring your sick.
Mpone bure.
You will be healed for free.
Umemisi hapa, twende North Carolina. Umemisi North Carolina, njoo hapa tarehe 4 na tarehe 5, bado niko hapa.
Amen.
Amina.
Amen.
Watu wanapona bure, tutawaombea hapa.
People are getting healed for free.
Mnao nafasi ya kuniona bure.
You have a free spot to see me.
Amina.
Amen.
Ndio.
Tosha kule kwenye tuko wanamupeleka kwengine.
She saw herself in the dream. Her husband was taken somewhere else.
Kama ni hizo pesa vile kupotea mubenki.
She saw that the man is
Pesa zinapotea.
Pesa kupotea mubenki.
disappearing in the bank.
Maana yake matatizo ni mengi sana.
The man is disappearing in the bank.
Hivi nilikuya huku nikasema Mungu naenda kutana na wewe.
I came here today.
Kwanza alikuwa anatupigia simu munjia, bwana yangu naye anateseka na magonjwa.
Her husband is suffering with sicknesses.
Kule kwenye iko asema naenda tumika kazi ni magonjwa tu.
The place where he is working is just sicknesses after sicknesses.
Batoto munyumba vile na vile biko na gombozana ni madawa.
Even the children in the house are sick.
Manake depu tufike huku hatuna amani.
Since they got here in America, no peace.
Mie nilianza kichwa.
My head started.
Ule ni mwipwa yangu, ule Fisto, na ule ni mtoto wangu.
My other nephew, that my kid,
Nilianza kichwa mkawa natoka vitu vichafu sana, tukashindwa kuelewa.
the head started and stuff were coming out of her ears, very dirty stuff.
Mpaka tumbo hivi sipata kichoo.
Even the stomach, she doesn't use the restroom.
Hata nikule, nikienda choo nasema tu Mungu utanisaidia tumbo litafunguka.
Even though she eats,
Lakini niko nakula sipati choo.
she does not use the restroom. But she eats, but she does not use the restroom.
Ila ni ile nguvu ya kujikaza.
The strength to help herself.
Nifanye eti niingize maji tumboni kuinama, tena utasikia maji iko nashuka hivi mpaka huku kumiguu.
She tried to put water in her stomach so that she can go use the restroom, but the water just comes out.
Pali ya kushuka iende munjia yake, lakini mai iko nashuka tu huku.
Ayaende kwenye njia yake, anapita kwenye magoti huko.
Nashuka tu hivi.
The water doesn't go where it's supposed to go, it just comes back out.
Sasa kama ni hii migulu hivi ishavimba, nishaachia tu vyote Mungu.
Even this leg is swollen.
Yaani anaingiza lakini hatoi, haendi choo.
So the water goes inside, but it doesn't come out.
Haina choo. Ndio mateso yenyewe niko nayo na familia yangu, niko na familia ya watu 12.
She has a family with 12 people, with my in-law 13 people, but suffering after suffering.
Na huyu mwipwa yangu watu 13. Manake ndio mateso yenyewe niko nayo.
Umekuja na wangapi?
Tuko ni watatu.
Hebu njooni tuombee.
She came with 3 people today.
Ni wote nyinyi? I say wewe tayari niletee wale vijana na hawataki kutoka mbele. Nyinyi wenye dread.
Come here, come here, you will be prayed.
Watoto wake mkuje.
Come here, you will be prayed.
Kwa ambaye ameongea.
Nyinyi wenye dread njooni huku.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni huyu, sio yule pia.
Come here and get prayed.
Ni huyu tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Come here and get prayed.
Aya, ehe.
Napenda niseme ili Mungu ni shahidi.
I want to say this. God is my witness.
Wakati tumefika Marekani, mimi ndo nimeingia wa kwanza.
When we got in America, I came here first.
Tumepitia mambo mengi.
We passed through a lot of stuff.
Na tuseme chenye Mungu ameshaandaa,
And let's say what God has already planned.
hakuna mwanadamu anaweza kukizuia.
No human being can stop it.
Mimi nianze picha kwangu kisha nitafika kwake kidogo, samahani.
Let me say about me first.
Nimeingia Marekani mwezi wa 7 tarehe 14 2021.
I came in America July 2024, July 14, 2021.
July 14, 2021. Wakati niliingia Marekani tu,
When I entered in America,
niliagana na mke wangu ni mzima.
I came with my woman when she was healthy.
Mimi kufika Marekani kisha siku mbili mke wangu akafa Afrika.
When he came in America, his wife died in Africa.
Na mpaka leo tena wakati niliingia hapa kanisani nilipata picha nyingine nikajiuliza hiyo habari mpaka hivi ningali najiuliza kama hiyo habari inakuwaka ya kweli.
Even until today, he's asking himself if the wife really died.
Mke wangu alikuwa anabakia na watoto wangu wawili.
Then my wife was staying with my 2 children.
Mtoto wa kwanza alibakia na miaka 3.
My first child at 3 years old.
Wa pili alikuwa angali ananyonya na miezi 8.
My second one was 8 months, was still breastfeeding.
Hiyo hali ikajitokeza hivyo.
That picture came just like that.
Tulishukuru Mungu kwa sababu Mungu alitupatia na Mungu ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
We thank God because God took, God gave, and God took.
Nikaingia Marekani, niliachana nao muda wa mwaka mzima. Ilifika mwezi wa 10 tarehe 6 2022 nao nikawapokea hapa Marekani.
We came in America, we've been separated like for a year, then they also joined me.
Lakini tangu wafike Marekani
But when they got here in America,
hivi ndo namuona afadhali kidogo.
this is the time when I've seen her, she's a little bit better.
Lakini tuna imani kwa sababu tunamwamini Mungu.
But we have faith because we trust in God.
Tunaweza tukaenda huko na huko.
We can go places and places,
Neno la Mungu linatuambia hakuna jina lingine litupasalo kuokolewa nalo.
but the word of God said there's no other name that you are supposed to be saved with.
Mama analia hapa hatari.
Na ndo maana tunatembea hivi kwa kumtafuta Mungu.
Mom is crying. That's why we are walking all this way just to seek for God.
Hatutaenda njia tofauti, tuende kwenye waganga wa asili.
We're not going to go to witchcraft,
Wala maji na mafuta achana nayo.
Lakini tuna imani ya kwamba Mungu wetu ataponya.
Yesu
but we have faith God will heal us.
anaenda kukufanyia kazi hapa. Za kulia, leta mic huko.
God is going to do you wonders.
Mungu anaenda kukufanyia kazi.
God is going to do you wonders.
Kilio chako kimefika mwisho.
Your cry has come to an end.
Kinachowatesa baba ni uchawi.
What is so troubling you guys is witchcraft.
Na uchawi uko ndani ya familia yako.
There's a witchcraft in the family.
Umeshalogwa usifanikiwe.
You've been wished so that you do not prosper.
Utakaa Amerika huna maendeleo.
You will stay in America, no prospering.
Hela zako ni za kwenda hospitali,
Your money will just go to the hospital.
sio hela za maendeleo.
That's not the money to continue forward.
Amina.
Amen.
Lakini leo Yesu anaenda kufungua vifungo vyako.
But today, God is going to open all that has been closed.
Tutaomba kwa maombi mafupi sana.
We're just going to pray a little prayer.
Your problem will be over.
And your problem will be over in Jesus' mighty name.
Amina.
Amen.
Kama umelisikia hili neno
If you have heard the word and you have followed the word,
na ukalifuata, limekujenga sana.
the word has built me a lot.
Leo utashangaa.
Today you will be amazed.
Amina.
Amen.
Amen.
Wale mnao Shika hela zinaibiwa, eh?
Those that touch money and they get stolen, the money get lost.
Hela zinapotea. Zinapotea benki, zinapotea kwenye nyumba yako, zinapotea kwenye biashara zako.
The money disappear from the bank. The money disappear in your house. Your money disappear in your business.
Njia rahisi ni
The easiest way is this one.
uokoke, tafuta madhabahu sahihi,
Be saved. Seek for the real altars.
tafuta sadaka yoyote
Seek for any offering that you see it will value God.
ambayo unaona inaweza kumfaa Mungu, iwe $1 ama $100, ni wewe mwenyewe kadri utakavyompima Mungu.
If it's $1, whatever it is, bring to God as an offering.
Ilete kama sadaka, nitaiombea.
I will pray for it.
You'll never forget.
And you will never forget.
Kabisa.
You will never forget.
Nimeshafanya hivi, watu wengi nimeombea. Kipimo sikuwa pangini, wewe mwenyewe tu. Hata $1 mimi nakuombea tu.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini kama ukiwa unateseka na hizo roho za kuibiwa hela na kadhalika,
But when you are suffering with those spirits of stealing your money,
upande kwa njia ya sadaka utakuja kitu kingine kabisa.
plant on the altar and you will see something else different.
Utafute madhabahu sahihi.
Seek for the real altar.
Amina.
Amen.
Usipande pande kwa manabii uongo kule, utapoteza hela yako na hali yako itakuwa mbaya.
Don't go to false prophets.
Hali yako itakuwa mbaya kuliko ya kwanza.
You will lose your money and your wealth will be even worse than before.
Amina.
Amen.
Sasa nitakuombea hapa mama.
Now I'm going to pray for you.
Baba, nilikuwa naleta nguo.
Eh?
I was bringing a clothes.
Ile nguo ilikuwa mshakoshi.
That clothes was in my bag.
Sasa mimi nikalala nikaota kuko mtu mwenye anaumia kumikono.
Then I slept and I dreamt. There is someone who was wounded on the hand.
Sasa kuamka asubuhi sikukuwa na nguvu ya kufula, lakini nikasikia tu roho ikanisukuma fula manguo, fula manguo.
But in the morning I woke up. I did not want to feel like washing clothes, but my heart told me to go wash.
Nikaenda tosha nguo
I went and removed that cloth and washed it.
nianze fula. Lakini zile nguo ilikuwa ishafuliwa.
But those clothes were already washed.
Mie kutia manguo mumai, ile nguo na nikaitia mumai.
For her to put those clothes in the bucket and that specific cloth,
Nikakuta mkono wa nguo kote kuna yala damu.
then she saw that that cloth, the hand has full of blood.
Nikasema hii nguo hata naifula, najua Mungu atatenda tu kazi.
But she said, even though I wash these clothes, God will
Umekuja nayo?
Nilikuja nayo uiombee.
do something.
Umekuja nayo? Haya, iko wapi? Ipo kwenye gari. Okay, basi kwa kuwa mtaniona baadaye nitaileta pia.
You bring that clothes later.
Nataka nikwambie ni kwa sababu ya nguvu za giza. Anayewaloga hayuko mbali.
I want to tell you about the powers of darkness. The one who is witching you is not too far.
Anayewachezea anajua mnakoenda, mnakotoka.
The one who is witching you knows where you're going and where you're coming from.
Na hata amani leo hawazuie msije.
And today might even stop you to come here.
Ndiyo, kwa juu roho ilikuwa nakatala.
Roho ilikuwa inakataa.
Yeah, I was feeling like not coming here today.
Inakatala kabisa, utakufa.
She was feeling that she will die if she come here.
Ndio niko nasikia iko, niko nasema, niko nasikia tu utakufa.
Her head was telling her she
Inasema
Usiende.
will die.
kichwani.
Niko nasikia.
Her head was telling her she will die, and she could hear those voices.
Nikasema mbona niko naenda ni kwa Mungu.
She was saying, I'm going to God.
Sasa eske Mungu anaweza nikataza nisiende kwa mtumishi wake?
I'm going to hear the word of God.
Usiende, utakufa.
Can God stop me to go to his servant?
Ila niliomba
But she prayed.
nikaona sasa mwenye niliona
But when I prayed, I saw the person I saw.
kabisa. Niliona mtumishi mwingine.
I saw another servant of God.
Njoo akaniambia sema hapana, ule ni mtumishi wa Mungu.
That servant, the other servant that I saw told me, yes, go.
Uende. Sasa huyo mtumishi wa Mungu na weye ndio wenye nakuaka nafuata kumtandao.
That's a servant of God. These two
Okay.
Na yule ndio aliniambia sema hapana, uende, ule ni mtumishi wa Mungu.
servants of God and Bishop Raphael, these are the ones I follow on YouTube.
Okay, sikiliza. Baada ya kukuombea hapa,
After praying for you here,
hakikisha unaendelea kuangalia Robert TV.
make sure you continue watching Robert TV.
Lile neno utakaloendelea kuliona
The word that you will continue watching, listening,
lita strengthen, litakufanya muujiza wako uwe na nguvu zaidi.
that word will strengthen you so that you have more spiritual strength.
Amina.
Amen.
Baada ya kuombea hapo, endelea kutazama vile vipindi.
After being prayed for you, continue watching.
Andika, viko vipindi 2000 mule.
Continue watching Robert TV.
Amina, viko vipindi 2000.
There's a lot of prayers that you can watch there.
Videos. There is a 2000 video in Robert.
There's like 2,000 videos on Robert TV that you can watch.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo endelea kutazama ile iwe chakula kwako.
Continue watching so that it becomes food to your soul.
Kwa TV, hebu mtafutie mara moja. Mtafutie, nani anajua kutafuta?
Njoo mtafutie Robert TV.
Huyu ndio mwenyewe anakuwa.
Anakufuatilia. Libe. Okay. Ndio anakufuatilia.
Been running in the house.
Batoto yangu munyumba. Unasikia mama humu muko batu.
My children in the house, they say, Mama, there are people inside the
Ndani unasikia watu.
Ndani.
house.
Nasema mama humu muko batu humu, batoto banakimbia banakuya bote huku kwenye niko.
Her children say, Mama, there are people in the house running.
Pale unasikia kabisa vishindo munyumba.
I even hear steps.
Sauti za watoto.
Vishindo ya watu munyumba. Sasa batoto yangu njo banakuya kula sema mama humu muko batu humu.
I hear steps, people running, but they don't see
Lakini kubaona hatubaoni.
Okay.
what kind of people.
Ukitoka hapa baada ya kukuombea mpaka kesho utakuweko hapa. Ukirudi kule kwenu, ukifika ndani sema kwa jina la Yesu na choma moto kila kazi za giza zilizomo humu ndani. Nenda chumbani kwako sema choma.
When you live here, when you get in the house, say, I burn all powers of darkness that are in this house.
Chumbani kwako choma kwa jina la Yesu. Na choma wachawi.
I burn all the witches.
Moto uwe juu yao. Washa moto juu yao.
Fire the fire in your house.
Washa moto juu yao. Amina. Fire, fire, fire.
Fire the fire in your house.
Choma. Yule anayekoroga atapiga kelele.
Burn all powers of darkness when you get in the house.
Atakwambia umeenda kutafuta mganga gani huko.
And the one who is witching is going to say, what kind of witch did you get?
Ataona kitu cha ajabu kabisa katikati yako. Na baada ya kukuombea wakikuroga tena yatawarudia wao wenyewe.
And after praying for you, when they witch you again, we go back to them.
Amina. Pepo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, huwezi kuendelea kumtesa mwanamke huyu.
Demons, in the name of Jesus Christ of Nazareth, you won't continue playing with this every suffering out.
Kila mateso yahame. Toka majini. Toka uchawi.
Out.
Achia mwanamke huyo.
Out in Jesus' name.
Achia mwanamke huyo.
Release this woman.
Achia mwanamke huyo.
Release this woman.
Moto wa Yesu.
Fire.
Moto wa Yesu.
Fire of Jesus.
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 Toka majini.
Fire of Jesus.
Toka mapepo. Toka majini.
Out in the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ.
Toka mapepo. Toka majini.
Out in the name of Jesus Christ.
Toka mapepo.
Out in the name of Jesus Christ.
Toka majini. Toka mapepo.
Out in the name of Jesus Christ.
Toka majini. Toka mapepo.
Out in the name of Jesus Christ.
Toka majini.
Out in the name of Jesus Christ.
Toka majini. Toka majini.
Out in the name of Jesus Christ.
Toka majini. Toka majini.
Out in the name of Jesus Christ.
Toka majini.
Out in the name of Jesus Christ.
Toka majini.
Out in the name of Jesus Christ.
Toka ndani ya mtu huyu. Kwa jina la Yesu.
Out in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Out in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Toka majini.
Out in Jesus' name.
Toka uchawi.
Out witchcraft.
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 Toka majini.
Out demons.
Toka majini.
Out demons.
Toka majini.
Out demons.
Toka majini.
Out demons.
Toka majini.
Out demons. Out demons. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Out. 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 Out in the name of Jesus Christ. Jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo.
Come out
Moto in the name of Jesus Christ.
in the name of Jesus.
Moto wa Yesu.
Come out in the name of Jesus.
Shetani hana uwezo na mamlaka.
I set you free.
Teketea kwa jina la Yesu. Be free in the name of Jesus Christ.
I set you free in the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ of Nazareth.
In the name of Jesus.
Free in the name of Jesus Christ of Nazareth.
All bondage and the captive. I set you free from all bondage and the captive in the name of Jesus.
Na kuacha huru kwa vifungo vyote katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu wa Nazareth.
In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Uchawi urudi kwake aliyeutuma.
The witchcraft go back to the sender.
Majini yote yakuachie.
All the demons release her.
Uwe mzima katika jina la Yesu.
Be free. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Muinue. Muinue.
Amen.
Muinue.
Amen.
Makofi na vigelegele mbele za Yesu.
Amen. Amen.
Aha, njoo wewe mwenye dread kichwani hicho.
Amen.
Njoo hapa. Huyu ndio rafiki yangu hapa sasa. Kijana wa Yesu.
Amen.
Ukiokoka vyote unang'oa hivi. Vyote vijana wa Amerika ukiokoka huwezi kuwa hivi.
You, when you are saved, you will remove all those stuff.
Hivi unakuwa kama mtu wa dunia tu yani.
When you are saved, you cannot keep those stuff on your head.
Na hasa ukiwa mwanaume unafanya hivi vitu vinang'olewa kabisa.
You look so worldly. When you are a man, you look so worldly.
Sasa huu ndio wokovu, lakini kama unasali huko hivi wewe hamna kitu kabisa.
But when you are praying to God and you look like that, you got nothing in you.
Wewe hamna kitu kabisa.
You got nothing in you.
Lazima ubadilike.
You got to be changed.
Ndio, naenda kukuombea na wewe unateseka pia.
Are you suffering as your, like your mom?
Are you suffering? Are you suffering as well like your mom?
No.
No.
No, yes.
What's your problem?
What's your problem? Shida yako nini?
I don't have any problem.
You have nothing.
Yeah.
Ana shida.
You're just escorting your mom.
Yeah.
Really?
For real.
Are you lying? Eh?
Hapana, sidanganya.
Are you lying me?
Uko na danga.
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Okay, mama unasema na huyu ana shida gani? Mbona anasema yeye ana shida?
Nasema watoto yangu.
Ah, sio huyu.
Ya naye ni mtoto yangu labda ni
Ah, haya. Bwana Yesu akubariki kabisa.
May the Lord Jesus Christ bless you.
Mungu akupe moyo wa mama yako muokoke na kumtumikia Yesu katika jina la Yesu.
May the Lord give you the faith of your mother. Be saved and serve the Lord Jesus Christ in the name of Jesus.
Njoo tena tukuombee. Bwana Yesu azidi kukupa uzima njia nzima mnaposafiri kurudi, amani ya Bwana iwafunike.
May the Lord Jesus Christ continue to give you health, and may the blood of Jesus Christ cover you.
Mizigo yote muiache hapa Dayton, mwende mkiwa free katika jina la Yesu.
May all the burdens be left here in Dayton. Be free in the name of Jesus Christ.
Amen.
You are free. Tutende mama, tutaonana baadaye hapo.
You are free in the name of Jesus Christ.
Mtaleta na zile nguo.
You bring those clothes.
Tutaonana baadaye. Yes, next. Next. Jina lako nani? Jamani, hii ni Dayton, hii ni Ohio, Amerika, Marekani.
Amen. Amen.
Watu wanapona kwa jina la wewe uliyezuiwa usiende, usiende, unakosa muujiza wako bure.
People, this is Dayton, Ohio. This is Dayton, Ohio.
Watu wanapona hapa.
People are getting healed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Jina lako nani?
May the name of God be praised.
Jina langu naitwa kwa Jolie Malerano.
Ndio.
My name is Jolie Malerano.
Huyu ndugu yangu Maria hapa ndio aliniambiaga, ndugu yangu pale palukia mtumishi twende tuingie.
This is my sister who told you there's a servant of God who came here in Dayton.
Tukakupigia simu katuambia leo sina muda nitafikia siku ya posho.
Yeah. Okay.
I called the man of God and they said, come to Don Saturday.
Lakini nilipokuya
When she came,
niko na magonjwa yenye inanilemea muda wa miezi 6 natembeaka nayo.
she has sicknesses that she's been working with for 6 months.
Lakini sana nafika hapa nasikia sasa vile roho yangu iko na amani.
But when she got here, she feel like her heart is in peace.
Hallelujah. Piga makofi, piga makofi mbele za Bwana.
Amen.
Na ingine tatizo ananisumbua, niko na watoto 7.
And another thing that is troubling me, I have 7 children, but all the children, you can tell them this, but they are like they don't see you.
Lakini wote unaweza mwambia hiki anakuwa sasa vile hakuoni. Tatizo huyu binti wangu njo ananilumishaga roho zaidi.
The problem is that my daughter,
Alifanyaje?
Wakati tulitoka Afrika alikuwa nasikia, unamuona ni mtoto mwanasikia, lakini sasa tulifika hapa kageuza muonekano wote.
when we came back from Africa, this kid was listening, but when she came here, she changed.
Akakamata sisteme za kuvala kaboka naenda kwa masomo, kola ya umu.
When she got here, she changed.
Yuko wapi? Huyo hapa. Huyo hapa.
Ndio.
Aha. Hebu njoo, come forward, step forward. Hebu niambie fundi mitambo kule, kama huyu dada sauti yake iko strong sana.
Come, Kuya.
Anahitaji kidogo ibalance ili ya anatoa ya nguvu, output yake ni kubwa. Output yake ni kubwa. Kwa hiyo lazima wewe sasa ubalance kidogo ili hii yawe low kidogo, yawe chini kidogo, alafu iwe juu.
Amen.
Amina.
Amen.
Wewe endelea kuflow kama unavyozungumza kwenye hali yako. Yeye kule atakubalance.
Okay. Okay, sir.
Usipunguze, yeye apunguze ile kule.
All right.
Aha, ndio. Unasema ulikuwa na mwezi wa miezi 6.
Ndio, ningali na miezi 6 hapa kama 7 kutoka Afrika.
You said you are traveling for 6 months.
Matatizo gani hayo?
What kind of problem are those?
Matatizo mara kwa mara nasikia roho inauma.
All the time I feel like my heart is troubling me.
Ninaanza fika muda sitatia mtoto kumgongo, roho inauma, wala wakitia kelele za mingi roho inauma sana.
I feel at the point when I cannot even carry my kid, and when they make a lot of noise, my heart pains.
Nikikia kumbuka gisi huyo binti, tunaona hizi nywele zinanikosesha amani.
This, my daughter's hair is troubling me.
Nikamwambia hizi nywele ulitiaga ukikichwa, aliendaga nunua siyua, kaingia bafuni, alikia toka bafuni nywele nakuwa hivi.
Amebadilika.
She went to buy some hair, coloring hair, when she came out of the bathroom,
Hebu tuone.
Hizi hapa.
and her hair was colored like that.
Sasa tulikuya huku hakujua tunakuya wapi. Sasa tulifika nje aliniambia, jua nini ulinileta hapa?
When she came here, she asked her mother, why did you bring me here?
Nikikuta watu ni wengi ndani sitaingia, alichungulia kwanza.
But if I see there are people inside, I'm not going to enter.
Kwa hiyo alipoenda huko mjini akaja na vitu vitu, akaingia bafuni, kutoka amebadilika.
Amebadilika.
She went in the bathroom and came back looking like that.
Aisha kama sisteme ya kuvala muvalio ya umu, kapitula ya umu.
She has taken the
I say.
Juzi nikamwambia ukirudia kwa hii kapitula mugari yangu siingie.
system wearing short pants.
Siku uko na programe za hii kola mkwenda kwa masomo, lamuka 5 upige sporo. Na mkurudio sipige simu wakie kukamata.
I told her to not dress those kind of stuff in my house.
Piko so naanza mwambia anakuwa na kuangalia hivi.
There are sometimes you can talk to her and she will just be looking at you.
Kweli Mungu anisamee, nikafika kwa wakati ya kusema wala huu mtoto yuko natumikishiwa usiku pasipo kujua. Na bisemaka.
Sometimes she might think that maybe her children has been wished.
Bikikia kutanana na gisi roho inaanza kaluma, nikiwaza hivyo roho inaluma sana.
But when she thinks of her children, her heart pains a lot.
Sana kabisa, nashindwa hata kufanya kazi. Njo shida niko nayo, lakini kufatana na magonjwa yangu nilifika hapa nasikia sasa vile mumwili yangu
That's the problem I have. But according to my sicknesses, I
Iko safi.
niko sasa vile amani, lakini tatizo ni huyu.
got here and I feel like my body has a lot of peace.
Neno umelisikia?
But the problem is my daughter.
Abe?
Neno umelisikia?
Have you listened to the word?
Ndio nimelisikia.
Limeingia.
Ndio.
Did the word enter?
Walisema tafuteni ufalme wa mbingu, mengine atafata nyuma.
We said for the kingdom of God and everything will be added on to you.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa una watoto 7.
Ndio.
You have 7 children.
Huyu ndo anakuuzi sana.
This one is the troublesome.
Huyu ndo binti wangu wa pili, wa kwanza alipita na sinaweza sema huyu ni wa kwanza juu wa kwanza alipita.
Okay.
This is my firstborn.
Sasa huyu ndo anakusumbua sana.
Huyu ndo hasikii kabisa.
This is my firstborn, but she's my trouble.
Yako hapo mkorofi wa hali ya juu.
She's a very troublesome.
Mkorofi sana.
Very troublesome.
Anaweza panga kitu hapa na nakuitikisha we baba mzima ukiitike tu.
She's very troublesome and very hypocrite.
Anakutisha. Anakasirika, anakutisha.
Yeah.
Jamani, watoto wa Amerika wanakutisha tisha wazazi wao. Hivi kweli utabarikiwaje ukimtisha mama?
The children in America, they scare their parents. How are you going to be blessed?
Ukimtisha mama mzazi utabarikiwaje jamani?
How are you going to be blessed when you're scaring your parents?
Lakini baada ya maombi unajisikia amani.
But after the prayer, you feel peace.
Ndio.
Inawezekana roho inayomtumikisha na nyingine.
There is a heart, another different heart that is using her.
Mtamuombea.
We're going to pray for her.
Ndio.
Endelea kuja kusali hapa.
Continue praying here
Amua kabisa, simama imara, matatizo yako yataisha ndani ya nyumba.
and decide to stand with God.
Ndio.
Utaokoa kizazi chako kabisa.
You will save all your generation.
Amina.
Amen.
Amen.
Endelea kusimama imara, mtoto atabariki, ni mtoto mzuri.
Continue standing right with God. She's a good child.
You are a good girl. What's your name?
You are a good girl.
What's your name?
Maombi Marceline.
What's your problem?
Shida yako nini?
Hakuna.
Miezi 6 hapa. Okay, sawa.
We are 6 months here from Africa.
Haya, hakuna shida. Maombi na kuombea. Kiswahili unakisikia vizuri?
You hear Swahili?
Umetoka ni fresh kutoka Afrika, si ndio? Hana muda mrefu sana.
You are from Africa. You fresh from Africa.
Una shida gani wewe? Unaota ndoto usiku?
What problem do you have?
Hapana.
Do you have dreams in the night?
Hapana.
Kuna roho inakusukuma ndani umfanyie mamako vitu vibaya.
No. There's a spirit that sends you to do those stuff to your mom.
Inakuwaje sasa mama anahuzunika kwa ajili yako?
So how come your mother is worried about you?
Yaani mamako unamfokea, unamwambia utafanikiwa kweli?
How come you yell at your mother? Are you going to really be blessed?
Biblia inatuambia tuwatii wazazi wetu siku zetu ziwe nyingi duniani.
The Bible said to respect our parents so that our days are more in the world.
Mama akilia kule akaugua, wewe hufanikiwi maisha yako yote.
But when your mother is crying and she gets sick over you, you will never be blessed all your life.
Hapana.
Okay, nitakuombea. Endelea kumleta tena na tena, nitakutana naye tu.
I'll pray for you. Keep bringing her.
Endelea kuomba.
Keep bringing her.
Tatizo lolote lazima uje mara kwa mara kanisani, utafute madhabahu sahihi.
Keep bringing her. Keep bringing her.
Amina.
Amen.
Unajua kwa nini? Kuna mtu anakuja mara moja tu aombewe alafu akimbie.
You know what?
Haiwezekani.
There is somebody who just come here to be prayed and run away.
Ukipewa dawa hospitalini, si unaambiwa sindano 5, unazichoma siku moja zote?
Hapana.
When you are sick, you got like 5 needles and you don't get all of them at once.
Inawezekana?
Is it possible to get all of them at once?
Haiwezekani.
No.
Ukipewa dawa vidonge, unavinywa vyote mara moja?
Hapana.
When you get tablets, do you drink all of them at once?
Unakunywa hatua kwa?
Kwa hatua.
You take one by one.
Kwa hiyo lazima uje tena, urudi tena.
You need to come back again. Come back again.
Hata ukionekana umepona usikimbie.
Even though you are healed, don't run.
Kwa sababu anayekuroga bado anakumonitor, anakuangalia.
Because the one who is witching you, they are still watching you.
Rudi tena.
Come back again.
Ukishajifunza kumshinda
When you have warned him,
ndipo utarudi kule utampiga.
then you can go back there and beat them up.
Amen.
Lakini tunaweza kwa jina Yesu tukaondoa magonjwa yote.
But we can say the name of Jesus Christ, all the sicknesses will go away.
Ukirudi nyumbani anakuroga tena.
But when you go back home, the witch will witch you again.
Amina.
Utashangaa nimepona kanisani,
You will be surprised I will heal at church, but at home I'm witched again.
nyumbani umerogwa tena. Ni lazima ujifunze neno la Mungu, ujue namna ya kumshinda.
You got to learn the word of God and know how to overcome your enemies.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima urudi tena na
Na tena
You got to come again and again.
tena na tena tena na tena, mwisho mpaka upate nguvu kamili, unamshinda aliyekuwa anakushinda.
Come again and again. The end until you are strong enough, you are strong enough to warn your enemies.
Mwenye masikio
Those with ears, let them hear.
sikie.
kneel down, pigeni magoti, piga magoti.
Kneel down.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth,
Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth,
mapepo ndani ya dada huyu,
may the demons in this girl, all the darkness spirit, out in the name of Jesus Christ.
roho kutoka kuzimu zihame, toka majini,
Toka.
Switch in the name of Jesus Christ.
achia mtoto huyu,
Release
Achia.
achia mtoto huyu.
this kid. Release this kid.
Achia.
Tangu sasa roho zote zinazomtesa zitoke,
From now, all wicked spirits out.
Toke.
awe huru, amtii mamake.
Let her be free.
So that she can respect her mama.
Amuombe radhi mama yake.
Can she apologize to her mama?
Amani irudi kwenye familia ya mama huyu.
May the peace return back to this mama family.
Roho inaenda mbio, kuugua, kulia, kufedheheka.
All the sicknesses, the crying, the suffering,
Mateso haya yahame.
Yahame.
out in the name of Jesus Christ.
Kila uchawi uliotupiwa kwa familia hii katika jina la Yesu, toka.
All the witchcraft that was thrown to this family, out in the name of Jesus Christ.
Toka.
You are free.
You are free in the
Amen.
Stand up, stand up.
name of Jesus Christ.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nenda, tutaonana hapa tena. Mtarudi tena, msikose wakati mwingine.
Come back again. Don't miss the other day, the next day.
Ndio. Jina lako?
What's your name?
Jina langu ni Denise.
My name is Denise.
Unaishi wapi?
Naishi karibu hapa.
Karibu tu hapa jirani.
I live somewhere close here.
Good. Tatizo lako nini Denise?
Nami tatizo huyu mtoto ndio iko na tatizo.
What's your problem? This kid is the one with the problem.
Tatizo gani huyu?
Ilianzia siku na nilikuwa na safari kuenda Afrika.
She started when she was going to Africa.
So ilikuwa wakati ya corona.
There was a corona season.
So ile wakati walikuwa wanapima watu mumapua, walimtia ile kama scrub
The problem when they were testing people in the nose, they tested her in the nose.
Kama kalamu ndani kumcheki.
kumcheke kama iko na corona.
Hapa hapa.
Kuanzia siku ile hapa ula.
Hapa hapa Ulaya.
Kuanzia siku ile huyu mtoto hana amani.
When they tested her during corona season, she has no peace.
Hapumue usiku ikaenea ama siku ya baridi, hasinzie hata kidogo.
She does not breathe at night on the cold season. She doesn't sleep at all.
Akipata hata usingizi anaanza pekenya menyo no sana.
Whenever she sleeps, she grinds her teeth a lot.
So kwa hiyo nilimbeba kwa waganga tofauti, lakini hawakunisaidia.
I took her to different doctors, but they did not help me.
Nikiendelea kuomba Mungu, Mungu ndio mweza yote, lakini kufikia leo
I continued praying because God is able with everything. But today, the kid, there's no change.
Hafanyi kazi. Unaangalia Robert TV? Wewe unaangaliaga au
nilikuwa sia kuona,
aha, mzuri eh?
I've never
lakini huyu dada juu tunatumika
Ndio amekueleza.
watched the videos before,
naye alikuniambia kuanzia ile siku
Sawa kabisa.
but somebody
nikiona
Okay.
introduced me to you.
video zote, ndio nikiamua kukuya
Then
Okay, asante
leo.
I decided to come here today.
sana. Sasa dada mzuri huyu ameshalogwa. Unajua nini? Wachawi wako madaktari, wako manesi.
You know, witches, they are doctors and they are nurses.
Unaweza kwenda kujifungua, ukikutana na mchawi ujifungue, mimba inakwama kabisa.
You can go deliver, and when you meet with a witch nurse, you will not deliver.
Inaonekana kama anakushughulikia lakini anakuroga.
You will think that they are taking care of you, but they are witching you.
Amina. Inaonekana kama anakuhudumia lakini anafanya nini?
They might look that they are taking care of you, but they are witching you.
Unampeleka mtoto kama huyu, unadhania ni peni, kumbe amemuingiza tayari uchawi.
Yeah, you may think that they are treating the kid when they are putting witchcraft in them.
Tangu wakati huo maisha yake mtoto ama mtu mzima yanabadilika.
Since that day, the child has never had peace.
Mnahitaji kuchukua tahadhari. Kuokoka ndio dawa, ndio kinga pekee.
You need to be careful. Being saved is the medicine.
Kinga pekee ni Yesu.
Being saved is the protection. The protection is only Jesus Christ.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ukiokoka unayo nafasi ya kuenjoy uzima katikati ya wachawi.
When you are saved,
Kuokoka ndio immunity.
being saved is the immune system that we have.
Amina.
Amen.
Amen.
Na kwa misingi hiyo mjihadhari kwenye maharusi harusi, ndiko kuna wachawi wengi siku hizi.
And with that, be careful on the wedding. On lots of weddings, there are witches there.
Misiba misiba.
On burials, funerals.
Huko ndiko mnakutana nao
There are where there are witches.
wachawi.
All those witches.
Mwenye masikio
Those with ears,
Nasikie.
na asikie.
let them hear.
Dada, unaitwa nani?
Dada, what's your name?
Wewe hapo, wewe hapo.
Mimi naitwa Denise Mutoni.
Denise.
Huyu anaongea
Kidogo
kidogo. Kwa hiyo usiku kuna vitu vinamkaba hivi.
una vina mkabu na waza ana
In the night, there are stuff that strangle the baby in the night.
Unajisikia vibaya. Ni huyu tu au na yule mwenzake? Ni huyu tu.
Ni huyu tu, wengine wako mzuri.
Aya, una watoto wangapi?
Tatu.
Tatu. Aya, nakuombea hapa. Jumapili urudi hapa, utakuja kutoa testimony. Utakuja kuleta ushuhuda kwamba Mungu amekutendea.
I will pray for you, and next Sunday
Amen.
Mwanao anarejea kabisa katika ubora wake.
come bring testimony. Next Sunday come testify.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth,
Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth,
pepo, nguvu za giza alizowekewa mtoto huyu ndani, kwa jina la Yesu toka.
demons, powers of darkness that was put in this kid, in the name of Jesus Christ, out.
Toka.
Uchawi toka.
Toka.
Witches out.
Majini toka.
Demons out.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Toka.
Kila uchawi kwenye pua hizi, kwenye mdomo huu, toka.
Every witchcraft in the nose, on this head, out in the name of Jesus
Toka.
Kama uligusa nerves, uligusa mishipa, kwa jina la Yesu Kristo, mapepo ya ame,
Christ. The veins that the nurses touch, we rebuke all the powers of
Yahame.
mkono wa Bwana ukuponye.
darkness.
May the hand of God heal you without oil and
Bila mafuta wala maji kwa jina la Mnazareti.
Amen.
water in the name of Jesus Christ.
Pokea.
Receive in the name of Jesus Christ.
Baraka za Bwana ziwe juu yako. Mungu abariki wewe na familia yako katika jina la Yesu.
May the blessing of the Lord be upon you, you and your family in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Tutaonana hapa kesho, lakini utaniona baada ya ibada pia. Nafasi ipo.